Simanzi ya tanda ni kumhusu afande aliyekuwa akijihusisha na vitendo vichafu. Hapo awali zilikuwa zikisambaa habari ya kwamba baada ya afande huyu kukutwa na fedhea iliyosababishwa na kusambaa kwa video zake, alichukua maamuzi magumu ya kujitoa uhai na kuacha ujumbe mrefu wa takribani peji 4. Ningependa nikusomee ujumbe wote, lakini nitajitahidi kuufupisha kwa kuchukua baadhi ya mambo ya msingi kuepusha kukuchosha. Najua familia yangu itaumia zaidi kwa tukio hili. Kwanza nianze kwa kuwaomba msamaha wote niliowakosea. Najutia nilichokifanya, si kujichafua mimi tu, bali nimeichafua familia yangu, hasa watoto wangu ambao hata wakikua bado watanyoshewa vidole ya kwamba baba yao alifanya jambo fulani. Imeniumiza sana, nimeshindwa hata kumtazama usoni mke wangu. Najiuliza na kushangaa kitu gani hasa kilipelekea nifanye ujinga wa namna ile. Je, nilitupiwa pepo? Nilijaliwa kazi nzuri, kipato changu kilikuwa kikikidhi mahitaji yangu yote. Hata mke wangu alipokuwa akiniuliza kwa nini nguo zangu za ndani zinachafuka kupita kiasi, nilikuwa mkali hadi kudiliki kumtishia kumfukuza aende kwao. Naomba walimwengu wasiwahukumu watoto wangu, kwani hakuna walijualo wala hawahusiki kwa chochote. Naomba mke wangu unisamehe sana na ndugu zangu wote kiujumla. Najua munanyoshewa vidole kila mupitapo na wakati huu ni mgumu kwenu nyote. Naam, ni kuhusiana na askari ambaye video zake zimesambaa sana mitandaoni zikionyesha akishiriki mapenzi ya jinsia moja. Shuhuda mmoja ambaye amesimulia kisa kingine ambacho kinamhusu askari huyu, ambapo ameeleza kwamba hapo awali askari huyu alianza kwa kuwalawiti watoto wadogo na wengi walishindwa kumfanya chochote kutokana na cheo chake, lakini pia kipato alichonacho. Akiendelea na vitendo vyake vya ulawiti kwa watoto wadogo, kuna familia ambayo iliamua kumshtaki kwa kuwa mtoto wao alieleza wazi ya kwamba askari huyo amekuwa akimwingilia. Pamoja na yote, kesi ilikosa mashiko kwa kutopatikana ushahidi wa kumtia hatiani askari huyu, ukizingatia wakati huo alikuwa na cheo kizuri, hivyo ilikuwa rahisi kwa upande wake kujilinda kwa namna mbalimbali. Basi unaambiwa ile familia haikumuacha hivi hivi. Kuna maneno ambayo ilimtamkia kwamba kama kweli yeye ndiye alihusika na kumharibu kijana wao, basi Mungu ndiye atawalipia. Basi haikuchukua muda mrefu, huyu askari yeye ndiye akaanza kutafuta watu wa kumwingilia, na unaambiwa hakuwa na aibu tena. Muda wote akihitaji jambo lake, basi alikuwa akihangaika ni kama amepoteza kitu. Waswahili wakaanza kusema wameshamfanyizia ili sasa na yeye alionje joto la jiwe. Waswahili wakasema ile familia ya yule kijana ndiyo iliyohusika kwa kumtupia pepo ambalo sasa linamkabili na limembadili akili na mawazo kiasi cha kuona kile kitendo kufanyiwa ni jambo la kawaida tu, hadi kufikia hatua ya kujirekodi video na kusambaza yeye mwenyewe. Mambo ni mengi kwelikweli. Je, ukweli wa kwamba afande huyu atakuwa amejitoa uhai ni upi? Barua ambayo imesambaa mitandaoni ikionyesha kwamba ni ujumbe ambao umeachwa na afande huyo baada ya kuchukua maamuzi magumu ya kujitoa uhai, tayari imeshathibitishwa ni barua feki na hakuna ujumbe ambao umeachwa. Ingawaje tetesi mpaka hivi sasa, jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuhakikisha kwamba linabaini endapo vitendo hivyo ni kweli alikuwa akivifanya ama kuna chochote kile cha ziada. Kama ambavyo nafahamu ya kwamba hivi sasa teknolojia imekuwa ni kubwa mno, watu wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuedit na kufanya jambo lolote lile, pengine ikawa ni editing na si yeye ambaye ameonekana akifanya vitendo vile. Kama unakumbuka hapo nyuma kuna kipindi video zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha mchungaji mmoja maarufu sana, sitaweza kumtaja jina kwa hivi sasa kwa sababu ana cheo kikubwa na ni mheshimiwa, na video zile tayari alikwisha zikana muda mrefu sana na kusema si yeye bali ni wataalamu ambao waliediti ili tu kumchafua. Kwa maana hiyo nikitaja jina nitakuwa ni kama nataka kukumbushia tena mambo ambayo yalikwisha pita na yeye tayari alikwisha yakanusha kwamba si yeye. Sasa tunahusisha tukio hilo na la huyu afande kwamba pengine na yeye akawa ameeditiwa kama ambavyo mchungaji fulani alidai ya kwamba ni editing za vijana ambao wameediti ili kuweza kumchafua. Lakini kuhusiana na swala la kifo cha huyu afande, mpaka hivi sasa hakuna taarifa zozote zile za uhakika ambazo zimeripoti juu ya tukio la kifo cha afande huyo. Dondosha maoni yako kwenye comment section. Usisahau kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Simanzi ya tanda ni kumhusu afande aliyekuwa akijihusisha na vitendo vichafu. Hapo awali zilikuwa zikisambaa habari ya kwamba baada ya afande huyu kukutwa na fedhea iliyosababishwa na kusambaa kwa video zake, alichukua maamuzi magumu ya kujitoa uhai na kuacha ujumbe mrefu wa takribani peji 4. Ningependa nikusomee ujumbe wote, lakini nitajitahidi kuufupisha kwa kuchukua baadhi ya mambo ya msingi kuepusha kukuchosha. Najua familia yangu itaumia zaidi kwa tukio hili. Kwanza nianze kwa kuwaomba msamaha wote niliowakosea. Najutia nilichokifanya, si kujichafua mimi tu, bali nimeichafua familia yangu, hasa watoto wangu ambao hata wakikua bado watanyoshewa vidole ya kwamba baba yao alifanya jambo fulani. Imeniumiza sana, nimeshindwa hata kumtazama usoni mke wangu. Najiuliza na kushangaa kitu gani hasa kilipelekea nifanye ujinga wa namna ile. Je, nilitupiwa pepo? Nilijaliwa kazi nzuri, kipato changu kilikuwa kikikidhi mahitaji yangu yote. Hata mke wangu alipokuwa akiniuliza kwa nini nguo zangu za ndani zinachafuka kupita kiasi, nilikuwa mkali hadi kudiliki kumtishia kumfukuza aende kwao. Naomba walimwengu wasiwahukumu watoto wangu, kwani hakuna walijualo wala hawahusiki kwa chochote. Naomba mke wangu unisamehe sana na ndugu zangu wote kiujumla. Najua munanyoshewa vidole kila mupitapo na wakati huu ni mgumu kwenu nyote. Naam, ni kuhusiana na askari ambaye video zake zimesambaa sana mitandaoni zikionyesha akishiriki mapenzi ya jinsia moja. Shuhuda mmoja ambaye amesimulia kisa kingine ambacho kinamhusu askari huyu, ambapo ameeleza kwamba hapo awali askari huyu alianza kwa kuwalawiti watoto wadogo na wengi walishindwa kumfanya chochote kutokana na cheo chake, lakini pia kipato alichonacho. Akiendelea na vitendo vyake vya ulawiti kwa watoto wadogo, kuna familia ambayo iliamua kumshtaki kwa kuwa mtoto wao alieleza wazi ya kwamba askari huyo amekuwa akimwingilia. Pamoja na yote, kesi ilikosa mashiko kwa kutopatikana ushahidi wa kumtia hatiani askari huyu, ukizingatia wakati huo alikuwa na cheo kizuri, hivyo ilikuwa rahisi kwa upande wake kujilinda kwa namna mbalimbali. Basi unaambiwa ile familia haikumuacha hivi hivi. Kuna maneno ambayo ilimtamkia kwamba kama kweli yeye ndiye alihusika na kumharibu kijana wao, basi Mungu ndiye atawalipia. Basi haikuchukua muda mrefu, huyu askari yeye ndiye akaanza kutafuta watu wa kumwingilia, na unaambiwa hakuwa na aibu tena. Muda wote akihitaji jambo lake basi alikuwa akihangaika ni kama amepoteza kitu. Waswahili wakaanza kusema wameshamfanyizia ili sasa na yeye alionje joto la jiwe. Waswahili wakasema ile familia ya yule kijana ndiyo iliyohusika kwa kumtupia pepo ambalo sasa linamkabili na limembadili akili na mawazo kiasi cha kuona kile kitendo kufanyiwa ni jambo la kawaida tu, hadi kufikia hatua ya kujirekodi video na kusambaza yeye mwenyewe.